Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimewaona, nawapongeza. Nawapongeza kinyonge kwa sababu sikupenda, lakini Mungu kapenda kwa
Mbona kama kinyonge? Au kupenda kabisa? Unajifunza nini kwao?
eh?
Unajifunza nini kwao?
Kwenye kujifunza kuna aina mbili. Tajifunza pale napokosea, ila wao watajifunza pale napofeli. Kwangu mimi siwezi nikajifunza kwao, ila nawapongeza.
Hana la kuongea huyo, hana jipya, hana jipya.
Siwezi nikajifunza kwao, nawapongeza.
Lomalisa leo hajacheza, umeridhika? Mchezaji wako yule.
Hajacheza na ndio maana mpira wa leo haukuwa mzuri kivile.
Yaani
Ni timu ya Tanzania, wanawakilisha bado Tanzania.
Wanasema bana wamejibu maswali yale ambayo mlikuwa mnashindwa nyinyi.
Hamna, ukizungumza hivyo unakosea kwa sababu sisi tumecheza level ya juu au kwa level ya chini, umeona? Kwa hiyo wamedeserve kwa kiwango ambacho wanacho wao na kwa sehemu ambayo wanaicheza. Lakini natumaini wangekuwa huku kwetu sidhani kama wangefika hata nusu, wangefika hata robo. Lakini kwa sababu wako huku kwao ndio wamejitahidi wamefika nusu. Ila pia nashukuru.
Unajifunza nini kutoka kwao sasa baada wao wamekwenda, nyinyi hamkwenda msimu ulioisha ule?
Siwezi kujifunza kwa mtoto ambaye nimemfunza mwenyewe. Hayo ni makosa kwanza. Ila wao ndio wanatakiwa wajifunze kupitia mimi. Wanatakiwa wacheze klabu bingwa, sio shirikisho tena. Mimi nawahitaji huku juu. Nawahitaji wafike level ambayo nimefika mimi. Japo sijavuka kwenda nusu. Ila nawahitaji wafike kwenye level ambayo niko mimi.
Bwana Movic, umesikia mwana anasema hawezi kujifunza chochote kwenu.
Unajua sasa hivi washabiki wa Simba kidogo hawako sawa kisaikolojia. Na mimi niombe mashabiki wote wa Yanga kuanzia sasa hivi, ukimwona mshabiki wa Simba anavuka barabara, mshike mkono umvushe. Hawa wana stress. Simba ni kama mwenda azimu. Nisikilize, Simba ni kama mwenda azimu, anaenda umbali mrefu anarudi na makopo. Miaka yote waliocheza sijui klabu bingwa sio mchezaji, wameishia robo finali.
Wewe unajua inaitwaje sasa hivi hapo?
Sisi msimu huu tumeingia nusu finali. Leo historia imeenda kuandikwa kwamba timu ya kwanza kutoka Tanzania imeenda kuingia nusu finali.
Wewe unajua unaitwaje sasa hivi hapo?
Kwa akiongea sijui mimi sijui nini, hayuko sawa, hayuko sawa.
Wewe unajua unaitwaje?
Sawa, sikiza, subiri nimwambie kitu, subiri niwaambie kitu.
Ngoja kwanza, wewe unajua unaitwaje sasa hivi?
Unajua kufika nusu finali sio kwamba ndio mwisho wao. Mimi ninachowaombea wachukue kabisa ile kombe.
Wewe mara mwisho umefika lini? Ngoja, mara mwisho umefika lini?
Ninachowaombea wachukue kabisa. Unajua kwa sababu gani watakao waichukue ile kombe? Kwa sababu cha kwanza wataiheshimisha Tanzania. Japo Tanzania inaonekana iko kidogo tuko chini kisoka, ila kwa sasa hizi timu zetu Simba na Yanga zinatupeleka juu. Kwa hiyo mimi ningependa Yanga, ningependa hicho alichokionyesha sasa hivi kuingia nusu klabu bingwa msimu unaokuja, sio shirikisho tena, wafike pia nusu.
Finali sio nusu.
Wafike nusu kama hivyo walivyofika. Wajitahidi wafike, sio mwanzo tu wanashushwa wanakuwa shirikisho, hapana.
Finali.
Hiyo mimi nakuwa spendi. Naomba waje huku juu na wao.
Bwana, taarifa nilizozipata tunaenda nusu finali, tunaenda kucheza na wale Marumo Gallants.
Shughuli imeisha.
Ni dua ambayo mimi nilikuwa naiomba kila siku. Kwa nini? Hawa makolo mwaka jana walicheza shirikisho. Walienda South Africa wakachoma viwanja.
Na wakapigwa.
Wakapigwa fine ya ushirikina.
Na wakafungwa.
Sasa hivi mwananchi yoyote wa South Africa anajua Tanzania vilabu vyao ni vya uganga wa kienyeji. Sasa hivi tunaenda sisi Yanga. Safari ya kwenda South Africa tunaenda na mashe, tunaenda na mapadi kuwaonyesha South Africa kwamba Tanzania kuna nchi ya wananchi, kuna timu ya wananchi ambayo inacheza mpira, ina bendera ya kijani, ina bendera ya njano. Wale ambao wanavaa nyekundu na nyeupe ni waganga, sio sisi.
Ndo waganga.
Kwa hiyo mpira unaenda kupigwa kule.
Basi sawa ndugu yangu, hongera. Hongera na kupongeza sana.
Jina lenu jina linaitwaje sasa hivi?
Sisi tunaitwa Simba Sport Club.
Ngoja, unaitwa Robo Robo FC ndio wewe.
Simba Sport Club. Na nawapa hongera bwana.